Uwanja uliokuwa ukiitwa uwanja wa michezo wa Nyamirambo katika mji wa Kigali katika taifa la Rwanda sasa umebadilishwa kabisa jina na kupewa jina la Pele Stadium, kwa maana ya Kigali Pele Stadium. Uwanja pia umefunguliwa rasmi na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame. Uwanja huo umefunguliwa kwa kongamano la FIFA la 73 ambalo limejumuisha wajumbe 2000 na lilikuwa tayari limeanza rasmi katika mji wa Kigali. Ni katika kongamano ambalo uchaguzi wa FIFA utafanyika na rais wa sasa wa FIFA Infantino ndiye mgombea pekee wa kiti hicho mara baada ya kutokuwa na mpinzani. Baada ya uzinduzi wa uwanja wa Pele katika mji wa Kigali, washiriki wa kongamano hilo walicheza mechi ya soka, timu moja ikiongozwa na rais wa Rwanda kwa maana ya Paul Kagame, huku timu nyingine ikiongozwa na rais wa FIFA yani Gianni Infantino. Rais Paul Kagame ambaye amefahamika kama shabiki wa mpira wa miguu hususan timu ya Uingereza ya Arsenal ambaye hucheza mchezo wa tennis, amewashangaza wengi alipojitokeza uwanjani na kucheza soka. Upande wa timu ya Kagame alikuwemo JJ Okocha wa taifa la Nigeria, Patrice Motsepe mkuu wa shirikisho la soka katika bara la Afrika na wengine wengi ambao wameshuhudiwa katika mchezo huo. Upande wa timu ya Infantino kulikuwa kuna wachezaji kama Youri Djorkaeff aliyewahi kuichezea timu ya Paris Saint-Germain pamoja na Monaco ambaye kwa sasa ni mshauri mkuu wa FIFA, lakini pia Gilberto Silva alikuwa mchezaji maarufu wa Arsenal. Timu ya rais wa Rwanda kwa maana ya Paul Kagame ilishinda mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya timu ya Gianni Infantino.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.